ZumaridiNews TV.
Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Tunakushukuru Mungu wa majeshi, Mungu uliyestanda mbingu na nchi kwa siku njema takatifu ya leo. Asante mfalme amani, asante Mungu wa majeshi kuwa pamoja nasi kupitia kuabudu mfalme amani. Pokea sifa na utukufu Mungu uliyeziumba mbingu nazo nchi. Tunaliinua Baba jina lako takatifu lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Tunakutukuza Mungu wetu chini ya jua. Asante mfalme wa amani. Asante kwa siku njema takatifu ya leo. Asante Mungu wa majeshi na kuwa pamoja nasi kupitia kukuabudu mfalme wa amani. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa uwezo na nguvu zako, kwa uwezo na utukufu wako mfalme wa amani. Asante Mungu wa majeshi. Naamini kupitia kukuabudu mfalme kuna jambo umetenda katikati yetu. Tunakushukuru Baba. Endelea kuwatetea Mungu wazao wako wa kwanza. Endelea kuwashika Mungu uzao wako wa kwanza Baba. Wakirimie neema, wape neema upendeleo, washike mkono Baba, uzao wako wa kwanza Baba. Neema yako isiwapite, utukufu wako usiwapite. Watamie Baba uzao wako wa kwanza, wape neema, washikilie, wakavuke magumu yote kwa jina lako mfalme. Kupitia kuabudu Baba, tunaomba nguvu ya kusonga mbele, tunaomba nguvu ya kusonga mbele, tunaomba nguvu ya kupambana adui, tunaomba nguvu ya ushindi, tunaomba nguvu ya kushinda, maana tupo katika mapambano. Tunaomba nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda Baba, tupe nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda. Tuangazie Baba nuru yako, tutetee nao, tupe neema, tushikilie, tuwatamie, tuguse, tupiganie kwa uwezo na nguvu zako Baba. Hatuna sehemu nyingine ya kulia, hatuna sehemu nyingine ya kuomba, hatuna sehemu nyingine ya kuomba. Wewe pekee mfalme, tunaomba tutetee wanao, tushike mkono Baba, uzao wako wa kwanza Baba, tusaidie wanao Baba, tutetee wanao, tupe neema, tuongoze, tusimamie, tutetee, tuatamie, tuguse, tupiganie kwa uwezo na nguvu zako. Asante mfalme wa amani, neema yako iwe pamoja na sisi na utukufu wako Baba uwe pamoja nasi. Hatuhitaji kupungukiwa, tunahitaji ujae ndani yetu, kajae ndani yetu, atutangulie, atuongoze, atusimamie kwa kila hatua, hatua zote tunazopiga piga na sisi, tunaposinzia sinzia sisi, chochote kifanyacho fanya na sisi. Asante Baba, naomba na kuamini. Ainuliwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mfalme Zumaridi. Mungu wangu chini ya jua. Mfalme Zumaridi mtawala wa dunia nzima. Ametawala nene? Vitu vyote vya duniani na mbinguni. Amekupa nini? Karama na uzima wa milele. Tumpigie makofi. Basi watumishi wa Baba, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Zumaridi kwa neema yake ya upendeleo kwa siku ya leo. Watumishi wa Mungu uliompendeza mfalme Zumaridi, tumekutana tena mahali hapa watumishi wa Baba kwa ajili ya neema ya Mungu. Tukuze mfalme. Wengine msingetokea kwa wingu kwa hiyo kwa limetanda, labda kwenye mkutano kule au mtoto imetanda. Atukuze mfalme. Kwa neema ya Mungu tumgekaa ndani, tunapana. Mngekaa ndani sasa Mungu anatuona, wingu ni kubwa, hatuwezi, lakini mmekuja. Atukuze mfalme Zumaridi. Mmekuja Zumaridi azidi kuwabariki, maana huo mtihani mmeushinda. Haleluya, mfalme Zumaridi. Wengine mmekuja mmeroana, lakini si mmekaa ibadani. Kauka tu hapo hapo. Hakuna kinachomtenga mwanadamu na Mungu. Hata Biblia imeandika hakuna hata hiki kitakachomfanya mwanadamu kutengwa na Mungu. Iwe mvua, iwe joto, leo Mungu akubadilisha hali ya hewa. Kuna raha. Hamna joto, hamna tena hivi. Hamna. Hakuna mfalme Zumaridi. Iwe jua, iwe mvua, iwe manyunyu, iwe mvua za Wa Mungu. Mungu akiamua kuchukua wewe, angalia kama leo ni mvua ya mawe simchukue, atakuchukua tu. Na mvua yake ya mawe atakubeba tu. Hata jua la saa ngapi kali atakubeba tu. Atukuze mfalme zaidi. Kama atanibeba hata kwenye mvua, basi ni mwabudu hata kwenye mvua. Atukuze mfalme. Kwa kweli nimefurahi, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa neema ya mfalme. Sisi peke yetu hatuna uwezo wala ujanja, tungebaki ndani. Lakini kwa sababu tayari tumeshamnywa Mungu, tumemnywa Zumaridi, tumetoka kwa sababu tumemnywa.
Amen.
Baba yetu tunayemuona kwa mengi. Tumetoka na mvua, tumenyeshewa, tupiga ya mawe, lakini sasa hivi tumekauka. Kwani kuna mtu ametoka jicho? Si hakuna. Kuna mtu hata kuugua, hamna mtu atakayeugua, hayupo. Iwe ni mwanao amenyeshewa, iwe ni wewe, hamna atakayeugua. Kwa jina la Yesu nakataa. Hamna atakayeugua. Amen. Sifa mtawala. Basi watumishi wa Baba, niseme neno tu kidogo. Sema amina bwana mfalme. Kwanza napenda kufundisha uthamani wa mkono. Leo ni siku yetu kubwa kabisa kutoa mkono wa kila mwezi, si ndio? Mkono wa kila mwezi wa ulinzi. Sasa nahitaji nikufundishe uthamani wa mkono. Unaweza kuna kuja hapa, unauchukua mkono halafu unauchukua yani unauchukua tu, lakini yani humaanishi. Atukuze mfalme zaidi. Yani humaanishi. Kwa sasa kama humaanishi ule mkono unaweza ukausipo usiuchukue au ukauchukua bado ukaishirizia ndani yako usifanye kazi yoyote. Atukuze mfalme zaidi. Watumishi wa Mungu, kwanza cha kwanza nachopenda kuwafundisha huko mitaani tunakokaa. Mimi nimejifunza ile ibada Jumapili hapo. Nimejifunza nilipomuona Msawezo anapewa hela. Yaani hapo nimejifunza sana. Nilipomuona Msa hapa kitu naomba, nikaona yule ndugu yule mteja wake mkubwa yule aliye Mungu aliyoniletea hapa. Nilipoona yule mteja wa Msa anampa ile hela, akampa na nguvu ya giza. Nilijifunza sana mahali hapa. Hatukuza mfalme Ismail. Nilijifunza sana kumbe tunatakiwa tuuthamini sana mkono. Unaweza ukapewa mkono na halafu ule mkono usifanye kazi yoyote, maana hujauthamini. Wala siku ya mkono hauiweki rohoni kwamba hii ni siku ya mkono ya ulinzi wa mwezi mzima. Unaweza usije kanisani au unaweza ukaja lakini usichukulie maanani ule mkono. Wengine wako wanakuja hivi, mtumishi wa Mungu samahani, anakuja kushika mkono wa mfalme, anakuja hivi kashika na hela hapa hivi, sio njoo, unaogopa nini na wewe? Wako watu wengi hapa. Anashika mkono, anafanya hivi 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 hivi, halafu ashiki mkono hivi hivi, anashika hivi na uko ameshika hela hapa hapa, ka hela tu anafanya na anaweza hata asikushike vizuri. Atukuze mfalme Ismail. Amen. Apewe sifa mtawala. Huu mkono ndio unaokusimamia kwa kila kitu. Angalia wachawi au wanaotembea na nguvu za giza, wanakuwa anaweza kukupatia pesa au kaenda kanunua kwake kitu. Nisikie vizuri mtumishi wa Mungu. Yeye ana nguvu ya giza kwenye mkono wake. Ana nguvu ya nini? Ya giza kwenye mkono. Hasa hasa tunaofanya biashara. Tunapokea pesa za watu wangapi? Kwenye mikono yetu humu tunapokea pesa kwenye mikono ya watu wangapi ambao wana maufalme ya giza, wana nguvu ya kichawi. Tunapokea pesa kwenye mikono, tunachukua yale manguvu, unayachukua ndio yanakwenda kuharibu maisha yako, kuharibu biashara zako, kuharibu uchumi wako, kuharibu afya yako, kuharibu kila kitu. Mkono. Hatukuja kufahamu sasa hivi. Nini? Mkono. Nini? Mkono. Unakuwa umepitia nguvu ya giza kwenye mkono wa mtu. Eza mfanya biashara mwenzako anakupa hata shilingi, anakupa, mnauziana kitu, anakupa mahela ambayo yana nguvu ya giza. Au mkono wako una nguvu ya giza, anakupatia, unachukua, unaichukua ile nguvu, ndio inakutesa kwenye biashara zako, inakufilisi. Ajua kwa sababu au inakubatiza laana. Unakuwa ni mtu wa madeni tu wewe, madeni. Ya unapata.
Ukiangalia wanadamu hatuwezi kukaa bila kufanya biashara. Lazima tufanye biashara, tuishi, tule. Haya, hatuwezi kukaa bila kazi, bila ajira. Hatukuja zaidi. Wafanya biashara wadogo wadogo na wakubwa wakubwa. Hata anaweza akakupatia pesa rafiki yako, kumbe ana nia na wewe mbaya. Chukua bana ya soda, amekumaliza. Chukua bana hapa ya soda ukanywe soda. Au unachukua hapa nimeamua tu nikupe, unashangilia kwa 50. Kumbe umepewa umasikini wa maisha yako yote. Nimejifunza sasa nilipoona ile hela yule baba anaitoa mfukoni, anampa Musa. Inatoka na nguvu. Sha! Nguvu inaingia kwa Musa. Nikaambiwa unaona? Unaona sasa wanadamu mnavyofanyiwa? Nikaambiwa hapo Jumapili, mnaona wanadamu mnavyofanyiwa? Mwambie huyu mtu anamjua, huyu anamjua. Wewe mwambie tu hapo, atamjua. Na hakumjua. Hakumjua. Sasa mimi nimemjua huyo baba. Kwa hiyo waambie wauthamini mkono wangu. Mkono usipousamini hautaingia ndani yako, na nguvu ya giza barabara utaipokea mno. Utaipokea mno nguvu ya giza kwa maana mkono wangu hausamini. Yaani siku ya mkono unaichukulia kawaida, siku ya mkono. Tunatembea tuna falme mbili. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa Mungu. Na vitu na vyote vinafanya kazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho ambao hauoni. Kwa Mungu anapokupatia mkono hivi, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Sio mpaka udondoke. Nguvu ya Mungu unaipokea, ambayo sasa itakusaidia barabarani unapokuwa unafanya kazi zako. Mtu atakupa nguvu ya giza yaingii, yanamrudia. Anataka afanye hiki kinarudi kwake, hakiji kwako wala kikuasi kwa sababu una nini? Una mkono, una nguvu. Sema amina, haleluya. Mabarabarani kule kuna shida. Kuna uchawi wa ajabu huko nje. Na lazima pesa tuzipokee. Hatuwezi kuishi bila kupokea pesa, utaishije? Kwa hiyo unawekewa kinga ya mkono kwamba kila baada ya wiki 4 unapewa mkono wa ulinzi. Kila baada ya wiki 4 unapewa mkono wa nini? Zamani ilikuwa kila Ijumaa. Mungu akawa kama tumezoea. Akaona kama mikono hii yani inaenda bure tu. Yaani tukazoea. Leo tukawa hata hatuji kanisani hivyo. Tukakuja kuchukua tu mkono yani bila hofu yoyote. Watu na maandalizi ya roho ya kuja kupokea mkono wa ulinzi. Akaikansel Mungu. Tukapewa mwezi wiki 4. Tulipokea nini? Mkono wa ulinzi. Lakini hapa bado hatuna maandalizi ya kuombea mkono. Hatupigi magoti majumbani kwetu kufanya maandalizi ya kupokea mkono. Engali yule anayekuchezea wewe anakuwa na maandalizi kikweli kweli. Anakuwa na maandalizi ya katika ulimwengu wa roho ya kikweli kweli. Anatembea na nguvu ya giza ya hatari ya kukubatiza wewe. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mfalme zaidi. Unajikuta wewe ni mtu kupiga mark time. Mbona na Mungu? Mbona haribikiwa? Mbona na Mungu? Mbona hivi na hivi? Kumbe unapokea baraka barabarani. Mikono ya Mungu ukipokea unaipokea, yani unaipokea, yani una maandalizi ya kuja kupokea baada ya Jumapili ya mwisho wa mwezi. Ni baada ya kupokea mkono wangu mimi wa kunilinda. Natakiwa nianze kuomba wiki nzima. Niupokee mkono uzame ndani yangu nilinde mwezi mzima. Na barabarani tunapokea kila laana. Kila laana. Mungu mpaka kutuambia kwamba naomba niwawekee mkono wa ulinzi. Anajua. Yeye anaona vita zetu sisi, anaziona. Tena hususan sisi uzao wa kwanza. Tunatafutwa, yani hivi, tunawindwa kwa kiwango kikubwa uzao wa kwanza. Ni dhahabu na ni lulu. Kwa unapokuja hapo kushika mkono wa ulinzi, usije kwa watu wengi wanashika mkono bila sadaka kwa sababu hana maandalizi. Hajajiandaa. Hana maandalizi yoyote ya wiki, ya miezi, ya hizo wiki zote. Kama natakiwa nishike mkono, nitoe na sadaka, ule mkono ni utolee nini? Sadaka, unilinde. Wiki, miezi, siku zote hizo.
Hata kama nilikutana na adui yangu, mtu anaweza kuwa anakuchekea, humjui mama. Anakuchekea mpaka jina la 32 unaliona. Kumbe ndiyo mbaya wako wa kiwango cha juu kwako. Tena ndiyo mbaya wako wa ajabu. Lakini kibinadamu anakuchekea, anakuchekea, huwezi kuamini. Hata ukiambia kwamba ni mchawi wako kimwili utakataa, kwa jinsi alivyo mkarimu kwako. Kumbe ndiyo mchawi wako, muuaji wako. Kwa Mungu anachokifanya, anakupa ulinzi ili hata unapoishi na rafiki yako ambaye ni mbaya wako, akijaribu kufanya chochote kinashindikana, akifanyiki. Sema mimi na watumishi wa Mungu. Si mnanielewa watumishi wa Baba? Mnanielewa? Kinashindikana kufanyika kwa sababu tayari una kinga wewe, umeshawekewa kinga ya mkono. Watu wanatoka ambaye kuja kupokea mkono nafikiri mchezo. Toka ambaye kuja anataka ashike tu mkono wa baba ili kusudi umsimamie katika kazi zake, maana hana tena hana uchawi, hana machare ya kuweza kumkinga, hana hajameza ilizi. Mtu kwa nini wanadamu anajikuta mtu anatembea amemeza ilizi, anameza ilizi kwamba ni kinga yake, anajichoma nini huyu? Wanapo tu wanajua wanaotembea kwa waganga kienyeji, anachoma ni sindano, kawekewa kinga ya sindano. Amemjua Mungu wa kweli na sindano inatembea mwilini. Ukiambia nenda hospitali hamna, utaishia hilo kakataa kumtolea, unaogopa. Mnamtolea ni sindano. Mbona kaweka kinga kwamba asirogwe na analogwa, asichezewe na anachezewa. Asilazwe nje na nje analazwa, na sindano anayo na nje analazwa. Kinachozuia usilazwe nje ni Mungu wa Zumaridi tu. Kwa hiyo ibada ya mkono inatakiwa iheshimiwe sana na ifanyiwe maandalizi, ili unapokuja kushika mkono ukae ndani yako. Unaanza maandalizi ya wiki nzima kuomba, unajitakasa, kisha unaudai mkono kwa Mungu Baba. Tunafanya biashara na wachawi, tunafanya kazi na wachawi, tumeolewa na wachawi, tumeoa wachawi, tumezaa watoto wachawi. Atukuzwe Bwana zaidi. Kona zote tupo. Yaani tunafanya biashara na wachawi, tuna marafiki zetu ambao tunawategemea, ambao ndio wachawi wetu hao, na ndio tunawategemea. Sasa huyu ndio rafiki yangu, nikiomba shilingi ngapi ananipa. Kumbe katika ulimwengu wao anakuwazia mabaya, anakuwazia mabaya, lakini wewe unajua huyu ndio msaada wangu, kumbe ndio mbaya wako. Atukuze Bwana zaidi. Haya, unaoa mchawi, unaolewa na mchawi, unazaa mtoto mchawi, mama yako mchawi. Kama una mkono wa ulinzi unaponea wapi? Sema mimi haleluya. Unaponea wapi mtumishi wa Mungu? Kwenye kazi zako balogi, unafanya kazi za ujenzi na machawi, unafanya kazi za serikali na wachawi, unapewa kiti kaa, lakini kwenye kile kiti nakikalia tayari kuna watu wanakitaka kile kiti, wanakitaka. Na kama nakitaka kile kiti, lazima watatembea kwa waganga, hata kama sio wachawi, watakuwa washirikina wa kukitafuta kile kiti, anaweza kubinua kafa. Ndio unakuta mtu yuko kazini, anaandika hivi, anakufa, anaandika, anakata roho, anaondoka akiwa kwenye meza ya ofisi, yuko anaandika namna hii, watakuta yuko hivi, alafu ni maiti. Wafanyakazi wenzake wamemtoa kwenye kiti, wamemtoa kwenda kuzikwa. Wanatembeleana kwa waganga wa kienyeji. Kama sio mchawi, atakuwa mchawi wa kutafuta kwa waganga ili akutoe kwenye kiti au ili azimishe nyota yako. Nasikia mtumishi wa Mungu, ili akutoe kwenye kiti au azimishe nini? Au azimishe nyota yako.
Msema wachawi lini? Eh? Hao watumishi unaofanya wachawi wanabeba nyota yako, au unayefanya kazi, hata kama unauza karanga pale stendi, unauza karanga, wenzako ni wachawi. Nyinyi mnafikiri mchezo? Kila biashara unayoishika lazima sehemu unayofanya biashara lazima kuna warogi, lazima kuna warogi wako pale. Nimeambiwa na Mungu leo, waambie hawa wasiuchezee mkono wa ulinzi. Tena waambie wasiuchezee. Mara ya kwanza uliwaambia fanyie, mbona mnafanya maandalizi? Mbona tamko lako hawalisikilizi? Kama ndio sasa hivi saa ngapi? Tena tembea saa hivi tu. Ni moja na kikao leo. Sasa saa ngapi watumishi wa Mungu? Saa 5 dakika ngapi? Kifika saa 6 leo dakika uniambie niache. Haleluya mfalme Zumaridi. Ape sifa mtawala. Unaona? Kuna wachawi popote unapoweka, hata ni nyanya umetenga nyanya pale Buhongwa, kuna muuza nyanya mchawi yupo pale, unaye. Unauza pipi si stendi na kimbia na beseni, kuna mkimbiza na beseni mchawi unaye pale. Wewe unauza mboga mboga, kuna uza mboga mboga wachawi wapo kila kona, shetani amewekeza. Unafanya kazi, wewe ni mwalimu wa shule, wewe ni wesi mgavi, wewe si nesi, wewe si nani. Unapofanyia kazi kuna wachawi walimu wenzako, Na wanakutafuta wewe, maana wanauona mwanga ndani yako. Sasa wanataka kukujaribu uone mwanga kama unafanya kazi au la. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Kona zote unafanya biashara mitumba, unaenda kununua, unaenda kuuzia, unauza pale, marogi wako pale, machawi yametulia. Kila unapofanyia kazi kuna hatari iko pale, kuna msalaba mwekundu uko pale. Kona zote unapofanya kazi wewe, unapopaishi, ulipopanga, unapolala, maadui hivi hivi wanakufuatilia. Sasa huu mkono wa ulinzi nimeambiwa leo kuna mtu alipewa ujumbe wake, lakini pia nikaambiwa na huu, waambie tena, mko najua ibada ya mwisho wa mwezi wangekuwa wanakutana wote wa mikoani, mikoani ndio hii mikoa ya karibu, wanakuja kuchukua mkono wa ulinzi. Atukuzwe mfalme Zumaridi, apewe sifa mtawala, kwa sababu vita katika ulimwengu wa roho anayejua ni Mungu, wewe hujui. Na ndio maana anakuwekea nini? Amekupa ibada ya ulinzi, kwa sababu anajua duniani palivyo, ulimwengu ulivyo, anautambua Mungu. Atukuze mfano. Shuleni wachawi wana kama mtoto wa Jumapili. Mjua na mimi simjui, lakini silimwambia nenda kaulizie kule shule. Kaulizie, semeka kuja kampuni, yani mdogo, yani yule ana ni mkubwa, alafu mdogo wake ndio mdogo, yule mdogo wake ndio rafiki wa aka katoto. Umeona sasa, ile mashuleni wachawi wamejaa, ile wapi wachawi wamejaa, ile wapi wachawi wamejaa. Unapolala kwenye familia hiyo, yumo tu, yumo tu, wanazunguka zunguka, yumo. Iwe ni mume, ni mke, ni mtoto, yumo humo. Atukuze mfano. Na anakutafuta na anakuinda. Kwa hiyo nikaambiwa waambie huu mkono wa ulinzi huu wasiuone kama wa kawaida. Hakuna mwanadamu alimzoea Mungu akapata kuishi. Waambie wataondoka. Mkono wa ulinzi hawatakiwi kuuona wa kawaida, wanatakiwa ufanyie maandalizi ya maombi. Mnaomba, unafanya maandalizi ya kuomba ili unapokuja kupewa unaingia moja kwa moja, unakaa ndani yako, unakwenda usingizini, unakwenda unapotembea, unapofanyaje, unapopika, unapofua, unapooga, unapopiga hatua, uwe kazini kwako, uwe kwenye shamba unalima, uwe wapi, kote ule mkono unakulinda. Hata unapolima, sisi imeanza masika hapa imeingia. Hata unapoenda kuandaa shamba, unaandaa shamba, kuna wachawi ambao hawataki uvune. Anakupa hata kitu mkononi. Chukua mbegu, mtumishi wa Mungu. Mtumishi, chukua hizi mbegu. Kumbe anakupa giza ili usivune pale. Unachukua zile mbegu, unajua ni rafiki yangu.
Rafiki wangu wa karibu ni kipenzi changu huyu, kanipa mbegu za mpunga. Kumbe kukupa mbegu kukumaliza na kukuhongolera. Nguvu kubwa natumia ya ziada kwa sababu ya jinsi walivyo wanakuwa hawajaupokea ule mkono kisawasawa. Sema amina, haleluya. Atukuze mfalme Zumaridi. Amen. Kwani kama mkono unatakiwa ufanyiwe maandalizi kila mwisho wa mwezi, maandalizi ya maombi, na unatafuta mkononi sadaka, unakwenda kupokea mkono, una kitu kwenye mkono, unapokea mkono na sadaka unatoa. Asante mfalme. Unaingia ule mkono katika roho, unakulinda siku zote, unatembea kwenye ardhi, wapi wapi wapi, hamna ajali, hamna nini. Ule mkono unatembea, unapangua tu, unapangua tu. Jana nimepokea ushuhuda wa Bukoba. Kuna mtoto alikuja Bukoba kwenye sherehe hapa, walikuja kutoka Bukoba, walikuja kwenye sherehe hapa. Nikawapaka mkono, nikawaombeaga kila kitu. Ule mkono umemlinda huyo mtoto alikuwa anakufa, alikuwa anasagwa sagwa. Ana miaka mingapi mtoto mama?
Ana miaka 7.
7. Mtoto ana miaka 7 alikuja hapa akauchukua mkono. Akala sherehe, mkono akauchukua. Juzi akapata ajali mtoto. Hata bonge ya ajali. Gari kamrusha. Yaani gari ilimtupa. Ilivyomrusha gari, Zumaridi akamchukua mtoto akamweka juu ya gari. Akamweka juu ya gari, akakaa juu ya gari. Baadaye alipokaa juu ya gari akaja tena akadondoka kule chini. Alipoanguka kule chini gari ikaja ikamsaga mkono. Lakini kapita juu ya mkono, lakini mkono hujavunjika. Unaona? Mtoto wa Zumaridi wa Bukoba. Umeona maajabu? Imepiga gari ikamrusha. Mtoto akakaa juu ya gari huko juu. Kwa alipokaa juu ya gari, baadaye tena akateleza akadondoka kule mbele. Alipodondoka mbele kaja gari kakanyaga hii yanga hii. Ikapita. Ilipopita ile gari mtoto wanakuja kuangalia watu, mtoto anaambia mimi ni mzima. Wanasema watu aisee, huu ni uchawi gani? Huu ni uchawi gani? Huu ni uchawi gani? Huu ni Mungu gani? Ni Mungu wa aina gani huyu mtoto? Walikuwa wanajua kwanza amekufa. Walijua amezimana, gari ilipita juu yake ikakanyaga. Ilikanyaga juu yake. Lakini mkono hapa hapa. Umeona mkono wa mtumishi wa Baba unavyosaidia mkono. Kwa hiyo mkono usibani, ibada ya mkono, watu wa Katoro waje, watu wa Geita waje, watu wa Shinyanga waje, watu wa Musoma wa Mara waje, watu wa Shinyanga waje, wa karibu wote waje. Siku ya mkono iheshimiwe, itetemekewe, maana ndio inatupa uzima. Wale wote wa mikoa ya karibu wanapaswa kuhudhuria ibada ya mkono, na inatakiwa ipewe heshima, maana ndio ibada inayotulinda, maana ni mkono wa ulinzi. Mauti za usingizini zinaondoka, mauti za kudondoka bafuni zinaondoka, mauti za ajali ndio kama hatupati, si mauti ya nini unatembea unadondoka hatupati, hatuvunjiki miguu na mikono. Mkono wa ulinzi. Mungu ameniambia waje watu wa mikoa ya karibu, ibada hiyo wahudhurie watu wa mikoani, wapewe mkono, maana tunampa Mungu kazi ya kutulinda kwa nguvu kubwa. Baki tunakuwa hatuko tayari kwenye roho zetu. Huku unaweza ukashangaa baya bila kukuta, kwa sababu huku unakuwa huko tayari. Mbona Mungu alivyoniambia? Ibada ya mkono inatakiwa tuiheshimu, ndiyo inatupa ulinzi huu. Unaona ajali hamna, nini hamna, nini hamna, baba mikono. Maana shetani anatumia sana mkono kuwabeba watu, anatumia mikono. Unakuta anakusalimia tu, mama za asubuhi, mama, mama mzima, anakuchukua hapo, anakuchukua hapo. Mama, ni umeamka salama? Mama, mbona nywele zako zinaambia kati ni mzee hivi? Tu piko. Mama, ubarikiwe sana mama. Asante mama. Umeenda. Umeenda. Siku tena Ajali barabarani, kumbe ni kuchukua sio na kusalimia. Umeona? Umeenda hapo unakwenda. Alikuwa anakusalimia, mama. Mama kikoi kizuri mama, kumbe anakuchukua. Kumbe anakuchukua. Mkono unatumika, mkono wake ambao una nguvu. Ndio nasikia mchawi akijifungua hapa, kiambia nguvu yako, nguvu ipo mkononi. Mkono wa kulia wa kushoto, nguvu ipo hapo. Unaona? Kwa na wewe lazima mkono wako uwe na nguvu. Ukishachukua ile mkono, ile nguvu inatembea kote mwili wote. Inatembea kote. Anywe kama sina. Mama jamani. Jamani kijana wangu. Kisi kijana wangu unafanya biashara gani? Unapendeza kijana wangu. Unafanya biashara gani jamani? Jamani. Kijana, basi uje uoe kwangu kijana. Kijana na binti mzee pale nyumbani kijana. Anakuchukua hapo, unaenda. Unakwenda hivyo hivyo unaenda. Siku takuhitaji ajali barabarani mpaka kumshaenda siku nyingi. Ushaenda siku nyingi. Haya tunafanya mangapi na adui zetu? Unakuta hata adui humjui kama ni adui yangu. Unajua ni rafiki yako. Anakufanyia haya. Anakuta katika mpaka, jamani na wewe. Tayari anatumia mkono. Bwana bwana niache bwana, kwa sababu mmepiga sana mnacheka. Jamani. Tayari amechukua. Tayari amekubeba kupitia mkono wake. Tona waomba watumishi wa Baba, tuheshimu ibada ya mkono. Tuifanyie maandalizi. Ni ibada kubwa mno. Maana ndio inayolinda uhai wetu. Ndio itakayolinda hata uchumi wako wewe. Biashara zako ndogo ndogo hizo zitalindwa na mkono utakapoheshimu wewe. Kazi yako hiyo hiyo unayoifanya italindwa na mkono, kwa sababu mkono huo una nguvu ya Mungu. Utalinda hata uchumi wako, utaulinda. Amina tumishi wa Baba. Naeleweka sieleweki? Naeleweka sieleweki? Umeona? Mkono. Unakuta mtu biashara kila zinadondoka tu. Kila siku ndio lazimika, ndio lazimika, ndio lazimika. Leo umeachilia kesho umetolewa, umeachilia kesho umetolewa. Mara hivi mara yako akupi hela, kumeshapigwa giza mkono wako. Baba naye akabora nipangie hela mimi. Anaye mkono wako ushapigwa giza. Pigwa giza na mshauri na michawi. Nitakuachia giza. Bwana waomba watumishi wa Baba, tuiheshimu ibada ya mkono. Ibada zote zinaheshimiwa, zote tunaziheshimu. Ibada hii ya mkono lazima tumtukuze Mungu, tumwabudu Mungu, tunyenyekee, maana ndio ibada inayotulinda, ibada ya ulinzi, ibada ya kutulinda. Atukuze mfalme wa Israeli. Hii mikono inatulinda. Sasa Yohana Hamisi kama sio mkono mzuri angeenda na Yohana Hamisi. Si angebeba na Yohana Hamisi. Kama sio mkono wa ulinzi. Huyo Yohana Hamisi ambao Mungu alimfunua hapa. Si angembeba? Sasa si angebeba? Haya, huyu Musa Mungu asingemuonyesha yule baba hapo, si angetimiza jambo lake? Musa si angeondoka? Kila Isaya Nelson yawa nyoyo singesimama ikanyakua wakaenda. Lakini angalia Mungu tuliye naye anataka azidi kutulinda na zaidi ya kutulinda. Yaani atulinde zaidi ya kutunini? Zaidi ya kutulinda. Ndio maana akatupa neema, mzao wa kwanza akatuwekea ibada ya mkono wa ulinzi. Tuziheshimu hizo ibada. Tufanye maandalizi ya maombi. Kabla hujaja kushika mkono, unaanza kwanza sadaka yako unaanza kuiombea. Unakabana kama ni 5,000 unakabana. Ukapata, unakabana, unaanza ukaombea. Unaanza ukaombea. Huku unatakasa huku unakaombea. Kama unakaa hapo 2,000 ndio unakaombea. Unakakabidhi kwa Mungu unakaombea. Una wewe unajiombea, unajitakasa, unamaanisha unaijia mkono. Watumishi. Duniani hapa watu wanatembea na ngozi ya wazee ya chabu. Unavikwa ngozi ya bibi.
Wakati umri wako bado mdogo. Unaambiwa shikamoo na dada yako, shikamoo na mama yako, shikamoo. Unabebeshwa ngozi ya uzee, engali bado ni binti mdogo. Bebeshwa, umekabidhiwa tu ngozi. Mama, vipi, umeshapewa ngozi. Pewa ngozi. Wachawi. Wachawi wa abalogi mapumbavu sana. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sema haleluya. Cheza na wachawi wewe. Wachawi wanajifanya na sayansi wakati ni maskini tu na wenyewe. Wanajifanya na sayansi kubwa wakati ni maskini wakubwa. Wana manguvu yaliyolaaniwa. Sasa nakupiga na wewe laana. Maana ile nguvu Mungu alishailaani kule kuzimu mbinguni. Kama ameilaani ile nguvu anakuletea, unaishi nayo nguvu, inakuzunguka nguvu. Ina ambayo imelaaniwa. Unatembea naye. Ukijumuisha na mizimu ya ukoo wako ndio vinashangilia kabisa. Mizimu ndio ya umasikini. Bado umepewa mkono na mtu mkono wa kubeba nyota yako. Ukijumlisha mizimu na uchawi, utaishi maisha gani? Utaishije wewe mwana wa mfalme Zumaridi? Kwa tumepata Mungu wa maajabu ambaye anaweza atakachungulia yote hayo na akayabaini, na ndiyo mambo ambayo yanasumbua wanadamu na ulimwenguni. Ndiyo wanadamu wanasumbuliwa na nguvu za giza, wanabatizwa barabarani, wanabatizwa kwenye magari, wanabatizwa kwenye mabodaboda, wanabatizwa kwenye mabajaji, wanabatizwa kwenye matata, wanabatizwa kwenye makosta, wanabatizwa manguvu. Unapanda kosta ina wachawi zaidi ya 6, hauwezi kushuka salama mle. Unapanda tata ina wachawi 20 na unaingiamo. Kama huna mkono wa ulinzi haushuki salama. Unapanda bodaboda mchawi, kumbe ni fisi. Unashuka unajiacha pale kwenye bodaboda. Mambo ya ulimwengu wa roho ni magumu sana. Sema amina mwana mfalme sema hivi. Kwa mkono wa ulinzi unatakiwa, maandalizi yanatakiwa, maombi ya kujiandaa yanatakiwa, kuiheshimu ibada ya mkono wa ulinzi inatakiwa. Maana ndiyo mkono ambao utakulinda, utakusimamia, utakusaidia, utalala nao, utaamka nao, utaenda kwenye kazi zako nao, utaenda kwenye biashara zako uko nao, utalala nao, watoto wako wanakwenda nao shuleni, wanavuka mabarabara, unakulinda barabarani, hamna ajali, unapita unavuka, utakuwa unashuhudia tu ajali za watu, watu wamepata ajali, ametoka Bongo, wewe hamna, kwa sababu una mkono wa ulinzi. Sema mimi bwana ufalme sema hivi. Una mkono wa nini? Una mkono wa ulinzi. Utakuwa unasikia tena magonjwa mambo yanalipuka lipuka, magonjwa ambayo kiigwa tokobano. Sema mimi na bwana mfalme sema hivi. Haleluya mfalme sema hivi. Tuyasikilize haya. Tuheshimu mkono wa ulinzi. Tuziheshimu ibada zote, ibada za sherehe. Sherehe ile ni karamu. Sherehe ni ibada ya karamu. Hata Yesu alifanya karamu. Akaalika watu katika kijiji cha Kana kule. Akagaweka watu, akabadilisha maji kuwa divai, watu wakala, watu wakanywa. Mungu akawazunguka wale wanadamu wanaohudhuria karamu hiyo. Karamu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Labda mtoto aliyenusurika Bukoba alikuja kwenye karamu hapa. Kaja kwenye karamu akapewa mkono wa mfalme Zumaridi wa ulinzi, kaenda Bukoba. Ona kilichotokea sasa. Mtoto anarushwa pale anakaa juu ya gari. Yaani anarushwa hapo, Mungu anamweka kaa hapo pumzike kwanza. Juu ya gari. Alafu anatupa chini ndani ya sababu, alafu Mungu anaonyesha uwezo wake. Anapitiwa na gari juu, na gari inapita juu.
Ya mkono, lakini hamna, ana kamchubuko kadogo, si ndio mtumishi wa Mungu? Alipigiwa simu, ana kamchubuko kadogo sana, na kati gari imepita juu yake. Ni mtoto mdogo kiasi kwamba angekuwa mtu ambaye hana Mungu angetobagoka, yaani angetobagoka na kufa juu. Tumsamini Zumaridi, tusamini ibada zake, tusamini mkono wa ulinzi, tuusamini. Unapokuja kushika mkono hapa, mbingu zikikuangalia kweli, kwanza hapo una kiu ya kushika mkono rohoni, sio kuja kushika mkono. Yaani huna hata wazo, huna ile wala sadaka weka usiweke, shauri yako hivyo. Huna hata wazo, wakati huo ndio unaokusimamia, huo ndio unaokulinda, huo ndio unaokuatamia, mkono wa ulinzi. Unaoshika hapo kama vile unashika nyanya mbichi. Anyule mfano. Shika mkono kwa katika roho. Tuliza roho yako. Tafakari vita. Hakuna mwenye kuweza kuipangua vita, ni Mungu pekee ndani ya Zumaridi. Na ndio maana anatupa sasa tusimameje ili kusudi ule mkono unapokuja kushikwa ili uingie. Kwa unaanza unajengwa kwanza, unawekwa imara, halafu ule mkono kuja kuushika unazama ndani yako. Sema mimi naona mfano. Kibarua cha kizamani utuwekee cheupe. Alile mfano sema apewe sifa mtawala. Unafanyiwa maandalizi. Unaandaliwa ni sawa na mama na baba. Mama na baba lazima wakubaliane kwanza. Yanafanyika maandalizi kwanza. Baba na mama yanatokea maandalizi kisha utukufu wa Bwana. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Unaanza kwanza, unaandaliwa, unapokwenda kushika ule mkono, utukufu wa Mungu unakuja juu yako, maana umeandaliwa. So leta mkono ulinzi. Unaona wa kawaida ushaanza kusikia ibada hakuna ulinzi watu. Unachukulia kawaida, lakini je, ukivunjika mguu alafu kaenda Bugando, utatoa ngapi? Milioni ngapi? Mguu unawekea mavyuma, utatoa milioni ngapi na mguu umeshaenda? Unakuwa kilema, unatembea gongo la rukaruka hivi. Na bado na milioni za hela zimeenda pale. Kama ni viwanja umeviuza. Lakini kwa Mungu usilete. Usilete kabisa, unajikausha. Yaani unajikausha kama 500 haujafanyia maandalizi. Unajikauka, yaani unajikausha. Angalia kutembea ukiwa watu unaangalia hivi. Unajikausha. Yaani yule mfalme sema hivi, ninaomba watumishi wa Mungu tuheshimu sana tunakotembelea, tunapoishi, tunapofanya biashara zetu, tunapofanya kazi zetu, kaa ukijua kwamba pale lazima kuna ufalme wa giza. Ulikoweka biashara yako wapo wabaya, unapofanya kazi wapo wabaya, wapo wabaya wanaokutafuta, hawataki ufanikiwe, wapo. Wanakutafuta kuwekea gundu, wapo. Lakini Mungu wa Zumaridi anayaona haya, anawawekea watoto wake mkono wa kuwalinda, yasiwavagae mapepo machafu, yasiwavagae umaskini, yasiwavae magonjwa, yasiwavae mamikosi, mamini, matakataka yote yasiwavae, mkae salama. Na ndio maana anatuletea mkono wa ulinzi, tuwe salama katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Adui akituangalia katika roho anatukuta tumevikwa. Yule mama Juma aliyetoa ushuhuda Jumatano hapa, mlimsikia. Alisema kwamba wale yule mama yake walivyoenda kuroga pale, si mlikuwepo Jumatano? Alivyoongea yule dada. Wangapi mlikuwepo? Shusha mkono. Wangapi hamkuwepo? Nyosha tu mkono wewe ukuwepo ambao uambiwe, ayashushe. Yule dada si yumo humu ndani, si hajaja leo. Huyo hapo. Unamwona huyo dada? Huyo dada kilichomkuta, laiti angekuwa hana mkono wa ulinzi, Angelikuwa watoto wake hawana mkono wa ulinzi, sasa hivi angekuwa anaongea mengine. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Aliwaona maadui kwa macho, mama yake, mama yake mdogo, mjomba wake na nani na bibi yake, wanne wanataka kumchukua. Mungu Baba akamtoa kitandani pale, akamtoa kiroho, akauacha mwili pale umelala, alafu akasimama pembeni, alafu na wale wachawi wako pembeni, anashuhudia wanachokifanya kwenye mwili wake. Ndivyo hivyo, si nilishuhudia Jumatano hapo mpaka akalia hapo. Alianza bibi yake anatoa, anachukua kizazi. Kila akienda kuchukua kizazi kwenye mwili, akitoka anatoka hana kitu. Kila akienda yeye huyu amesimama pembeni, Mungu amwambie Zumaridi, simama hapo nikuonyeshe sasa vita yako. Kasimama hivi anaangalia show ya watu wanne na mama yake mzazi akiwemo. Kila akichukua mkono akaenda kuuzamisha mkono kutaka kutoa kizazi, kizazi hakitoki. Anaambiwa endelea kuangalia, hatoki, kizazi hakitoki. Mama yake akaambiwa toka, bibi yake akaja, mama yake kasimama, bibi yake sema wewe umeshindiwa nini wewe? Toka, ngoja mimi nijaribu. Anawaangalia hivi, mama yake mzazi yeye anaenda kwenye kizazi kuchukua. Akichukua anatoka tu. Hivi huyu ana nini? Kwanza ameenda wapi? Yuko wapi? Yuko hapo hapo, wala hawamuoni kama yuko hapo. Anachukua tena ya pili, atoka tupu. Mbona hamna? Mbona tumeshindwa? Wanachukua tena, anatoka tupu. Toka, akafukuza mama yake mdogo. Wewe pisa nini nje? Mama yake mdogo akasogea. Anawaangalia hivi. Chukua. Mbona hamna? Hivi mbona kwanza haya matoto yake mbona yamekuwa makubwa sana kitandani hapo tunashindwa kuyachukua? Matoto yamekuwa makubwa. Maviumbe. Watoto wakati ukiangalia watoto wadogo tu. Mwingine na miezi 3, mwingine na miaka 6. Lakini akiangalia watoto anaona maviumbe makubwa yamelala kitandani. Hawezi kuyabeba. Mama akafanya na yeye akashindwa. Akaja mjomba. Mjomba ukoo mzima kuanzia mama yake, bibi yake, mjomba wake wamemzunguka. Wakashindwa. Wakashindwa wote, wakaungana. Wakaungana sasa. Wanakusanya nguvu. Wakaungana hivi. Walipoungana hivi wakaanza kuongea, wanaikusanya nguvu. Wanaikusanya nguvu. Wakaungana, wakachukua mkono wa bibi yao hivi wote. Wakashika mkono wa yule bibi. Wakaenda. Hamna. Hamna. Pale pale katokea picha ya mfalme Zumaridi. Mbona anaangalia hivi kama hivi, anaangalia hivi, kasimamisha pembeni. Angalia, ikatokea picha, sio mimi hivi. Zile picha zilizotundika mle ndani. Ikatokea picha nimevaa vazi la kifalme ikashuka pale. Walivyoona waliki, ya, moto, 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 moto. Alile mfalme anyuni. Huyu umeona hayo matendo? Ni matendo ya makubwa. Huyu dada huyu Jumatano alisimama akasimulia. Na bibi yake anakuwa anaingia kwa mume wake, anamnyima nauli ya kuja kanisani. Bibi yake anadumbukia kwa mume wake na huyu anampiga ataki aje huku. Mimi nikamkomesha, nauli nitakupa mimi na ibada zote utasali. Umeona sasa mkono wa ulinzi ulivyo na faida. Umeona matendo? Sasa hivi huyu dada sasa ameshaondoka. Hawa watoto wakubwa, kwa nini wakubwa? Kwa nini watoto wakubwa? Mbona watoto wake makubwa kama majitu amelala makubwa, makubwa mkono. Kwa hiyo tunapoenda kushika mkono, mlango umeisha. Tunapoenda kushika mkono hapa, acha kitu mazoea. Haujui kesho yako umepangiwa nini, haujui umepangiwa nini. Hauwezi ukajua ambacho shetani amekipanga kwako, haujui wewe, ila anayejua ndio anakupa mkono wa kukulinda ili ambayo yanapangwa kwako kule yasikufikie wewe.
Yapigwe na mkono unaobeba hapa. Yule mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Sema ubarikiwe na mfalme Zumaridi. Sherehe inabaki wiki ngapi? Mbili ya tatu ndio sherehe. Mbona mmepoa sioni kama mnashamra shamra? Eti mbona mshamra sioni watumishi wa Mungu? Kwa hiyo ina vita, pambaneni, msikubali kushindwa. Sema hatushindi, tutaweza. Kwa jina la mtawala tutavuka. Wewe ndiye Mungu tunakutegemea. Haleluya! Tusimkubalie shetani tushinde. Tusimkubalie nani? Shetani atushinde. Barikiwe na mfalme.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.